Baba, rais na shujaa aliongoza taifa hili kwa miaka 24. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Katika hali ya kuonyesha mapenzi kwa hayati Mzee Moi mtaani Shauri Moyo, bwana mmoja kwa jina Julius Okoth alitundika bendera ya chama cha KANU anaodai kuitoa mafichoni pindi aliposikia habari za kifo cha Moi. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alimtembelea bwana huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulikutana naye Julius katika ukumbi huu. Mkutano wa vijana wa Moi kama wanavyojiita unaendelea. Julius ametambuliwa kuwa mwenyekiti kutoka mwaka 1997 na shughuli yake kuu ni kuwaleta pamoja wapenzi wa chama cha Jogoo. Kisha twamfuata kunako bendera aliyoitundika tarehe 4 Jumanne wiki jana alipopata habari za mauko ya mzee Moi. Ni wazi anakienzi chama cha KANU. Julius anakumbuka mkutano mkuu wa mwisho wa KANU ukumbini Kasarani alipoipata bendera hii ambayo wanashauri Moyo wanajivunia kuhusika katika maombolezo ya mzee.
Iliniuma sana, nikaitoa tu kwa nyumba nikakuja nikaiweka nusu hapo. Mwendo wa saa 11 dakika 2 asubuhi ndio nilipata hiyo, nikaona hii tena mambo gani? Sababu japokuwa tulikuwa na mpango wa tuonane na hata Gideon kabla mzee kufa, hatukujua atakufa. Ilikuwa tuanze tuimarishe tena chama mashinani.
Katika umri wake wa miaka 50, Okoth hajutii kuwa mwanachama wa kudumu wa chama cha KANU. Anasema ndo chama pekee kilichodumisha maadili hadi wa leo.
Na bendera yenyewe nilipewa Kasarani wakati tulipokuwa katika AGM, mkutano wa mwisho 98, kabla kura 202. Kutoka siku hiyo mpaka leo ninao Shauri Moyo.
Nairobi, tumwimbie Baba Moi, twende Nairobi.
Peter Lubanga ni naibu mwenyekiti. Na kama kweli utabiri wa mwimbaji Mbilia umetimia, ila mara hii watamuona Baba Moi akiwa amepumzika. Wameshawishika na historia tajiri ya Moi na wanapanga jinsi ya kwenda kuutazama mwili wa Moi katika majengo ya bunge siku ya Jumatatu.
Hapa kwangu ni hiyo roho yangu. Hiyo ni kama roho yangu. Hakuna mtu anaweza itoa pale, hata inalala pale. Hakuna mtu ataigusa.
Oh yeah, arudi, tulikunywa maziwa yake ndio tuko strong.
Ulikunywa
BBI jamani kwanza.
Ulikunywa wakati gani maziwa wewe?
Wagwan alitokelezea 88. Hapo nilikuwa 6. Zikakamna kreti. Kila student anapewa jo kwa meza yake. Oye, sina story ingine.
Ijapo ujio wa vyama vingi na miungano ya vyama karibia kukiua chama cha KANU, kunao mashinani ambao wanaamini kwamba koti la mzee halikosi chawa. Chawa ni bendera kama hizi ambazo wanazihifadhi hadi sasa. Ni wanachama kindakindaki ambao wanamkumbuka mzee Moi kwa hali na mali. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Shauri Moyo, Nairobi.